Nani huyu ananyonya watu damu hapa Ruiru?
Hiyo ndio ilete bro. Mimi nimesikia huu kuna mtu amejitokeza. Unajua kitambo kidogo Dan, tukiwa primary school kulikuwa na mtu anaitwa Omuliambwa.
Mlikuwa mnamjua?
Those who are in Western.
Ama ni jina?
I think it was a fear being spread ama nini, but nilijua. Unakumbuka kuna mkisi fulani pia alikuwa anaitwa sijui nani?
Nani Onyancha?
Onyancha pia.
Onyancha was real na ako Kamiti.
So hiyo inamaanisha hivi vitu si mchezo.
Ya Onyancha alikuwa anaua. Ya alikuwa anaua. Damu anakunywa. Huyu jamaa ye ni kuuma. Unaona vile tuko na we hivi?
Niliona jamaa ameumwa mdomo.
Ehe, vile tuko na we hivi ni kushike tu ni.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Dan, unajua kuna huko kwetu kuna jina ya T9. Unajua T9?
Uluyani ama hapa?
Uluyani. Huko si kwetu bro. Kwetu ni Uluyani. Hapa tumekuja kwa shamba la mawe. Huko si kwetu bana.
Ehe.
Sikiza Dan. Kuna mnyama huko nyumbani walikuwa wanaita T9. Unajua?
Huyo ni mnyama gani?
Umbwa ya msitu. Ile nasikia ikiuma dogi. Dogi kikuuma pia wewe unaanza kuuma watu.
Huyo si ni umbwa iko na rabies?
Hiyo ni rabies.
Hiyo si ni nini?
Mbona Waluya wanaita tu na T9?
Sudhe.
I think ndio hiyo sudhe. Nasikia ikiuma umbwa hivi, hiyo umbwa inaharibika kichwa.
Ni sudhe.
Inaanza kuuma watu na inakufa pia. Na nasikia tena ikikuuma wewe mwanadamu.
Sudhe. Woo!
Pia wewe unaanza kuuma watu.
Exactly.
So I don't know, maybe ni mtu aliumwa na sudhe. Alafu sasa ameanza kutembea.
Akaamua kusudhes watu.
Unajua hapa kwa hii podcast we laugh about everything, but this is a serious matter. Ama ni aje Dan? Juu mimi sijawahi ona kitu kama hii, lakini Dan, nakwambia kutoka ile incident ya Shakahola, bwana, we have seen a lot in this country bwana. Mungu ashuke bwana. Dunia iishe.
Do you think hizi vitu zilikuwaga kitambo tukiwa wadogo ya ukweli? Because kulikuwaga na jologremo
Hiyo ni gani bro?
ama kachinja. Jologremo are these people ambayo tulikuwa tunaambiwa ambayo wanakuabduct, wanavuta damu, wanakudamp. Alafu kulikuwa na kachinja. Kachinja hawa ni watu walikuwa wanakuua, wanachukua some parts of the organs of the body. Tongue, msolombo, maybe, I don't know, other things.
Wanaenda kufanyia nini vitu? Ni rituals ama nini?
Ni rituals.
So hiyo ni kitambo kidogo eh?
Hiyo ni kitambo.
So you see,
Jologremo ni tukiwa primary.
ndio unasikia wanasema Dan, eh? There is nothing new under the sun. Kweli uongo?
Kweli.
Unajua hiyo story unaniambia, babangu aliniambia juzi hiyo story. Kuna mzungu huko nyumbani, mzungu a white man kabisa huyo, walikuwa ndio wanamuona, alikuwa na gari fulani, ilikuwa ni Land Cruiser za kitambo, amecover juu na juala hii karatasi.
Ehe.
So karatasi unajua kwa Kiluya inaitwa matandarua. So walikuwa wanaita hiyo gari matandarua. Watu walikuwa wanaona hiyo gari wanakimbia. Walikuwa wakikushika Dan, they suck your blood, wanaiweka kwa bank, wanaenda nayo.
Kwa nini angeuliwa?
Hao wanaua mtu.
Kwa nini hawangeuliwa?
Unasikia the government ilikuwa inajua hiyo kitu, but they never did anything. Na huyo mtu hajawahi shikwa.
Yuko bado?
Alikufa, ilikuwa hizo enzi za kina mzae. Hizi vitu unaonanga Dan, tulisema juzi about crime. Mzae ananiambia kitambo huko ushago ati sisi tunasema insecurity, yeye ana feel hata hakuna insecurity. Anasema hiyo time ungekuwa tu unatembea kama unatoka hapo kwenyu unaenda kwa soko kubai kitu, watu wanakuchapa tu bro. Magaidi walikuwa. So these things are not new.
That was true.
Do you know kitu ingine mzae aliniambia, I used to hear nikiwa mdogo, but nilisikia mzae akiamplify nikiwa home juzi nikashangaa sana. Anasema huko home, so unajua Luyas are well, well known for posho mill, and posho mill back then was a serious business. No?
Posho mill ni
Inaitwa nini ni?
Kiluya.
Inaitwa Luchina. Oluchina.
Sasa Oluchi na inaingiana wapi na tinga tinga?
Wewe usijali. Wewe usijali. Unasikia bro? Nasikia ndio hiyo kitu is develop mechanical issue.
Iserve for long, eh? Walikuwa wanakata wanaekelea hiyo kitu kwa kichwa ya mtu. So they used to buy. It was a ritual.
Nakuulizaje?
Eh.
Pahali inaenda kusetiwa, kichwa inakuwa buried, alafu hii inafungwa juu.
Yes. Exactly.
Ndio nini ifanyike?
Isiwahi develop any mechanical problem. Na alikuwa ananiambia ukiona hizi posho mill za siku hizi zinasumbua sana kwa sababu they no longer do that thing. Can you imagine? Bana, tumeona mambo ba.
Ndio maana posho mill ya wakina Omoshi ilikataga kufanya kazi.
Umoja nao.
Hapana, Omoshi kazini yangu ule engineer.
Oh.
Tukiwa wadogo babake alinunua posho mill kubwa sana, mpya green. Ai, kidogo kidogo, endeni mkasiage pale kwa posho mill ya Ojwaya, tunaenda tekereka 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 tu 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 tu, tu kimekata tena. Ai, kumbe Omoshi mungezika kichwa ya mtu pale, posho mill ingekuwa hadi leo.
Dan, wacha nikwambie. The reason why watu wanaona ati kuna vitu zina happen sahi za kushtua is because back then hakukuwa na technology imeadvance ya kupublicize hiyo vitu, but imaanisha ati hizo enzi hakukuwa na hizo vitu.
Yes, that is true. That is true. Jologremo, I never saw them. Tukiwa wadogo tulikuwa tunatishwa nayo. Ukiona tu unajua ni ushago, even though huko ushago kulikuwa na magari. Yes. So ukiona gari ambaye haina mataa saa 1 jioni ati kinakuja kukukukuku on murram road na haina taa, tuna siaka. Hatujui kama ni Jologremo, but Kachinja, it happened when I was in form 2. Just next to our school. Kama hapa na Ambassador. Tumeamka tunasikia nduru nduru nini nini. Kuna mama alikuwaga mentally disturbed, sio 100%. So tunaulizia, unajua mko shule hamwezi toka nje. Ndio sasa fununu inatufikia kwamba huu mama amechinjwa, wametoa ulimi na the private part.
Well,
Ili instill fear into us, bro. Ili instill fear into us.
Is it not happening today?
Kwanza leo ni kubwa kuliko zamani.
Yeah.
Because hizo cases hazikuwa nyingi ati usikilize hivi hivi. Saizi watoto wanapotea sana, bro.
Bro, let me ask you. CS Interior, ulikuwa umemadvise hapa juzi. You want to tell me, bro, in national intelligence, they are not aware of this incident? Is it negligence or there is something they know that we don't know?
It could be the CS is busy. They should appoint me a small docket below him. I'm not busy. I'm not busy because I'm seeing a lot of things. I'm seeing a lot of things that you are left to wonder and you ask yourself, what's happening to our security organs? Yes.
Nipo, hapana, ni poa kujibonga. Ni poa kujibonga, wanasemanga no one feeds a closed mouth.
Ni kweli.
Na mimi by the way naonanga bro uko na wisdom. Ulikumbuka ile video tulifanya ya Utumishi Academy and what they should do to curb those kind of incidents?
Yes.
Uliona venye watu walichukua hivi na wakakimbia nayo sana.
Wisdom ilifika.
Bana, tuongeleshe CS ama nini? Unajua sitaki kuongelesha mtu wako anikujie.
Haizi kukukujia. We muongeleshe tu, lakini don't step on the wrong side.
Mr. President. Mr. President. Hawa watu bana wanako hapa wanafanya unakaa ni wewe ufanye shughuli fiti. Hatujasema Murkomen afanye kazi yake.
Na maendeleo anapiga vizuri.
Kitu nataka ufanye, chukua bwana DOG. Mweke hata akuwe assistant wa Murkomen hapo chini.
Hata assistant wa Raymond Omolo.
Waone kama hautasafisha bro.
Nitasafisha mimi. Nitasafisha.
Hii mwaka tu hii, you can deliver a lot in one year.
We, crime itaenda chini. Hiyo ni ukweli. Mimi nakwambia ukweli. You know, these people are now doing things in open, like what will you do? You get it? My brother Paul,
What if the police officers' hands are tied, bro?
that is where I'm heading to. My brother Paul, when I came to Nairobi, late 90s, The streets were not organized the way it is. And this is big up to Kibaki's government, the first government, whereby the vice president was Moody Awori Anko. Anko alimanage kusafisha back streets by taking these street children to homes. Before then, mimi niliona na macho yangu hivi. Unaona stage ya Kiambu hapa Tom Mboya, haikuwaga stage. By the way, hizi stage hazikuwaga CBD. Apart from Ambassador na Kencom. Chokora wawili wamekuja mbio na mavi hivi.
Saitani.
Muhindi, kulikuwa na Ukwala supermarket pale kuna Quickmart right now. Muhindi I think alikuwa one of staff wa Ukwala. Alikuwa amebeba paper bag. Do you know, mmoja alikuja na mavi kamgongeshea chini hapa. Ile kushtuka, washapora kila kitu, mfuko zimebaki nje mpaka nyuma, na ile bag pia imeishia.
Imeishia.
But what happened? Good strategies. Crime ilienda chini kabisa.
What did they do new that we can emulate from them?
Siwaambii mpaka nipewe kazi. I'm playing cards.
Don't you love this country, bro?
I'm playing cards. It will not do anything. Now, my brother Paul, tuachane na hapo. My brother Paul told me, because ni mtu anapenda kuvaa smart sana, masuti. Paul anapenda masuti sana na sharpshooters. So one day ametoka na cream suit. Nikamuuliza, na ukikutana na wale vijana wakupake mavi? Aliniambia wataona sina wajaiona. Si ashanipaka. There is no otherwise. Hiyo nguo lazima sasa niitoe nipeleke laundry. Sasa mi nitamshika, afu mi nitoe mavi yangu kabisa mkononi hivi.
Upake.
Nimpake kabisa. Tupakane. So when games are played dirty, security also sometimes has to play dirty.
Ni ukweli. And they can be compromised also.
Yes.
Bwana, kitu ni ngumu jo.
Ni ngumu.
Yaani watu walikufa tu hapa Shakahola na wakaenda jo. Nakwambia tangu hiyo vitu ya Shakahola ianze hatujaipumzika bro.
Lakini si nani bado yuko ndani?
Nani, Mackenzie?
Mackenzie.
Mackenzie nilisikia lawyer wake ni Danstan Omari.
Nani? Cliff.
Cliff Ombeta.
Ndiye aliuliza proof kama hao watu hawakuingia mbinguni.
Lakini we joke too much bana. Unacheki kile tuliniambia ya judiciary ndio inaharibu maneno kwa hizi nchi. Ni ukweli bro.
Ndio maana nchi kama Uganda hakuna hizo upuuzi.
Ukileta ujinga unafinywa.
Tangu enzi ya Amin Dada.
Amini Dada alikuwa hatari vile. May his soul rest in peace.
Unataka ku make judgment. Yaani inapitia kwake. Yeye ndiye anasema huyo funga ama usifunge.
Nasikia Amini Dada alichachisha paka akatoroka yeye mwenyewe akawacha kiti.
Saudi Arabia. Ndio nasikiaga story ati kuna, unajua Uganda is landlocked. Hii huu Museveni anatujaribu juzi ati anataka, yeye pia anataka access to the port. Wajaribu watu waone sisi.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.